Somo la pili tunaelezwa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria ili awakomboe hao walio chini ya sheria. Katika kumpokea Yesu sote tunafanyika kuwa wana wa Mungu na kupitia mwana tunakuwa warisi kwa Mungu. Na sasa tusikilize somo lenyewe.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Ndugu zangu, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi wa Mungu. Neno la Bwana.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu, mwisho wa siku hizi anasema nasi.
Lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele kwa mwaka huu mpya. Wapendwa ndugu zangu, tuko katika furaha za Krismasi, Noeli. Leo ni siku ya 8, tunasema Oktava ya Noeli ya Krismasi, furaha zile zile na liturujia ile ile ambayo tunachangamka zaidi kuliko vipindi vya kawaida kikanisa kiliturujia. Ni siku ya 8 tangu tumesherehekea Krismasi, na siku ya leo Oktava siku 8 tunahitimisha kwa njia ya kumheshimu Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Na vile vile ni siku ya 56 kuombea amani duniani, na mwaka mpya tumeanza. Tumshukuru Mungu kwa makofi mengi tena kwa ajili ya mwaka huu mpya. Inawezekana tangu tumeanza misa hujaona umekaa na nani. Mtakie jirani yako heri ya mwaka mpya na tabasamu kama kawaida. Sikatokea umeanza mwaka mpya vibaya, wala umecheka kidogo, namna hiyo mwaka wako unakwenda sasa. Mwaka 2023 si mchezo. Wengi walitamani kuwepo hapa kanisani, wako hospitalini. Wengi walitamani kuwepo kuadhimisha misa hii, kuimba sifa za Mungu, wamepata ajali. Wengine wametutangulia, hususani Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, basi siku ya jana ameaga dunia. Katika misa takatifu tumuombee pia. Raha milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi ndugu zangu, hatuoni kitu chochote cha ziada kwamba Mungu ametupendelea, lakini Mungu alikushusha baraka. Baraka maana yake, asili ya neno la baraka maana yake Mungu kwa wakati fulani anampendelea mtu, anamchagua mtu na anambariki. Kwa mantiki ya baraka, wewe pia umechaguliwa na wewe pia umebarikiwa. Lazima mshukuru Mungu. Mradi uko katika dunia hii na unapumua, unasikia sauti hii na kupokea neno la Mungu hapa katika somo la kwanza, somo la pili, somo la Injili, wewe umebarikiwa. Mwambie jirani yako, wewe pia umebarikiwa kwa sababu umechaguliwa katika mwaka huu. Hata kama hujapigwa kura, kuchaguliwa kwa kiongozi serikali kule, umechaguliwa na Mungu. Mwambie jirani yako, umechaguliwa na Mungu kwa mwaka huu. Tumsifu Yesu Kristo. Mshangilie Mungu tena kwa uchaguzi huo. Asili ya baraka ya Mungu ni kwamba Mungu amekuchagua. Mungu amekuchagua kwa upendeleo. Nyakati zote za Agano la Kale na Agano Jipya tunasikia matukio mbalimbali. Mungu akamchagua mtu na akambariki. Na Mungu akawabariki wazazi wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 28, Mungu akawabariki kwanza, akawaambia zaeni, zaeni, kaija, baraka ikatolewa mwanzo. Na Ibrahimu pia alibarikiwa. Katika sura ya 12 aya 2 na kuendelea, Mungu akamchagua Ibrahimu kwa utume fulani, uende kutoka nyumba yako na nyumba ya baba yako na jamaa zako, uende nchi nitakayokuonyesha. Sura ya 12 aya 2 inasema utabarikiwa na wote watakaokuja baada ya wewe watabarikiwa, mataifa yote yatabarikiwa, vizazi vyote. Kwa hiyo Mungu anapendelea baraka, maana Mungu amempendelea mtu kwa wakati fulani, na sisi pia tumebarikiwa. Bikira Maria mama wa Mungu, leo tunasherehekea sikukuu yake, sherehe kubwa ya kikanisa, tarehe mosi tunamheshimu Bikira Maria, alibarikiwa pia. Umebarikiwa wewe katika wanawake na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria alibarikiwa kwa sababu Mtakatifu Bernardo anasema kwamba Bikira Maria kama mwanadamu kama sisi angeweza kutenda dhambi, lakini hakutenda dhambi. Wakati wote alitunza neema ya Mungu ndani mwake, hakupoteza, hakupoteza. Sasa kikanisa tuna sherehe nne za Bikira Maria. Ziko sherehe ngapi? Kumbukumbu na sikukuu ziko zingine, lakini sherehe ziko nne ambazo pia ni tunaweza kusema nguzo za imani. Zilitangazwa rasmi, tunaamini na tunamheshimu na kumwenzi Bikira Maria. Kwanza ndiyo sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Kila mmoja aseme Bikira Maria mama wa Mungu. Sherehe ya pili ya Bikira Maria kikanisa tunaadhimisha ni mwezi wa 3 Machi 25, kupashwa habari njema kwamba wewe mama Bikira Maria utamzaa Yesu. Kupashwa habari njema. Sherehe ya pili ya Bikira Maria ni kupashwa habari njema. Sijasikia vizuri. Subiri, tuko chekechea hapa. Haya. Sherehe ya pili ya Bikira Maria kikanisa tunaadhimisha ni kupashwa habari njema Bikira Maria. Sherehe ya tatu ipi? Nimewafungulia njia. Haya, sherehe ya tatu ya Bikira Maria ni mwezi wa 8 tarehe 15. Bikira Maria, Bikira Maria, Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Sherehe ya 4 Desemba tarehe 8 Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Jipongezeni kofi moja tu hapo. Haya. Sherehe hizo nne. Sasa Bikira Maria mama wa Mungu, kuna historia. Ni vizuri kugusa historia kidogo. Mwaka wa 431 katika mtaguso wa Efeso kaambiwa kule kwamba Bikira Maria ni Theotokos. Theotokos maana yake Bikira Maria ni mama wa Mungu. Kulikuwa na uzushi na watu fulani fulani kikanisa kwamba walikuwa ndani ya kanisa wakaleta uzushi, Bikira Maria sio Theotokos, sio mama wa Mungu, ni mama wa mwili wa Yesu. Ni mama ina sound vizuri kweli. Unawaambia mtoto wako umemzaa mama mtoto wako, unasema huyu mama Vinene, mama Vinene ni mtoto wake ni Esther. Esther mama huyu Vinene ni mama wa Esther, lakini mama wa mwili wa Esther. Inakuja kuja hii Kiswahili hakisikiki vizuri eh. Kwa hivyo unasema mama Bikira Maria si mama wa Mungu. Mama Bikira Maria ni mama wa mwili wa Kristo. Sasa sisi tunajua kwamba kuna sehemu mbili katika maisha yetu. Kuna maisha ya kiroho na maisha ya mwili, si ndio? Kimwili, mwili na roho. Kwa hiyo huwezi kusema mama fulani ni mama wa mwili wa Kalisti aliyetoa utangulizi hapa. Haipo hicho kitu. Ni whole person, ni kwa ujumla wake roho na Mama Bikira Maria Theotokos ni mama wa Mungu. Kwa nini mama wa Mungu? Yesu Kristo aliyemzaa, Bikira Maria alimzaa Yesu Kristo, ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mama Bikira Maria.